Mwaka 1964 tarehe 26 mwezi wa 4 ndipo viongozi ama waasisi wa mataifa mawili tofauti, Tanganyika kipindi kile na visiwani Zanzibar, namzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini sambamba naye alikuwa ni Sheikh Amani Abeid Karume. Walichanganya udongo kutoka Tanganyika na udongo wa visiwani Zanzibar, kumaanisha ama ishara ya kwamba sasa tumeungana, na hapo ndipo ulipopatikana muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni miaka 60 hivi sasa muungano huo umedumu tangu waasisi hawa kuunganisha, kuziweka pamoja mataifa mawili haya. Hapa ni News Update Media, mimi ni Rashid Mlawa. Hii leo tunaangalia muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na studioni hivi leo nimepata bahati ya kukutana na Raphael Marianus. Yes, yeye ni mdau wa masuala ya maendeleo kutokea hapa jijini Mwanza. Nitazungumza naye kuhusiana na dhana nzima ya muungano huu tangu pale kuasisiwa mpaka hivi leo. Yeye anatazamaje katika jicho hilo la kimaendeleo? Lakini baadaye utapata fursa ya kukutana ama tutapata nafasi ya kuzungumza na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM kutokea mkoa wa Manyara, lakini yeye ni mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia na siasa nchini Tanzania. Namzungumzia John Nzwarile kutokea pale Manyara. Lakini baadaye pia tutaangazia maeneo tofauti tofauti, hususan hapa jijini Mwanza, kuona ni kwa namna gani wananchi wa jiji hili la Mwanza wameadhimisha miaka hii 60 ya Muungano. Lakini hivi sasa nianze na mgeni wangu Raphael Marianus. Na Raphael, karibu sana studio za News Update Media.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi nimekaribia katika studio zenu.
Miaka 60 ya Muungano hivi sasa, wewe ushaungana?
Ya, nimeazimisha sherehe za Muungano, ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia Muungano, kwa sababu nimezihamisha kule nimetoka na nina furaha kuadhimisha sherehe hizi kuanzia nyumbani kwangu mpaka hapa nilipo sasa.
Hongera sana.
Asante.
Raphael, wewe ni mdau wa masuala ya maendeleo hapa Mwanza. Pengine hii maana kwanza ya muungano, pengine kuna Mtanzania wa kawaida hivi sasa anakufuatilia na kuangalia, hafahamu hasa maana ya muungano. Labda tungeanzia hapo.
Muungano huu ni muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar. Zanzibar tunazungumzia ni kisiwa, Tanganyika tunazungumzia ni Tanganyika ambayo ni bara, kama huku sisi Tanzania bara ni huku visiwani Zanzibar. Muunganiko huu nadhani umefanyika kwenye tarehe kama ya leo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964 kupitia marais wetu hawa wa kwanza, rais wetu wa Tanganyika enzi hizo, Zanzibar visiwani enzi hizo akiwepo marehemu Abeid Karume, wa Tanganyika akiwepo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndio. Mwalimu Nyerere.
Kwa hiyo waasisi hawa walileta umoja huu wa kuunganisha kisiwa na bara ili kuwa nchi moja ambayo inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo muunganiko huu kwa Watanzania ambao hawakupata fursa ya kujua muungano, tunaweza tukaeleza kwa kifupi kwamba muunganiko wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muunganiko wa nchi moja na kisiwa kimoja ambacho ndio kinaleta muunganiko. Ndio maana unaona leo tuna rais mmoja wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu, lakini tuna rais wa Mapinduzi ya Zanzibar ambaye ni Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo nafikiri muungano tunauadhimisha kwa wote, kwa Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla katika taifa la Tanzania
Nchi moja na kisiwa kimoja.
na kisiwa.
Kwa nini Zanzibar inatambulika kama kisiwa wakati tunaenda kufanya muungano? Zanzibar ilikuwa na rais, ilikuwa iko na bunge, iko na jeshi, ina ardhi, na ili sehemu fulani ipate hadhi ya kuwa nchi ni lazima iwe na hivi vyote.
Kwa upande wa Zanzibari tunaweza tukazungumza katika muungano huu, tunaitazama Zanzibar inakuwa chini ya Tanganyika kwa sababu kisiwa cha Zanzibar ni kisiwa kidogo, almost kina ukubwa wa kilomita zisizozidi 42,000. Tunaona kwamba katika serikali tunaunda serikali moja ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo itasimamiwa na rais mmoja wa Jamhuri ya Muungano tukishirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Maana kuna serikali ndogo ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo itasimamia serikali kama kisiwani pale, na shughuli zingine ambazo tunaweza tukaingiliana za kiuchumi pamoja na kisiasa. Lakini serikali hizo zote zinaundwa na Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama kinachotawala serikali pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa, Rafael, tukizungumzia hizi serikali ambazo moja itasimamia shughuli za visiwani Zanzibar na Pemba, lakini hii serikali ya jamhuri yenyewe itasimamia shughuli za huku bara na kule visiwani. Ni miaka 60 hivi sasa tangu muungano ufanyike, lakini kumekuwa na dhana ama ya vuta nkuvute ya baadhi ya watu kutaka muungano usiwepo, na kama ukiwepo basi kuwe na serikali tatu, kuwe na serikali ya Tanzania bara, serikali ya visiwani na kuwe na serikali ya jamhuri. Pengine wewe hili unalitazamiaje?
Kwa mtazamo wangu mpana, kwa watangulizi wetu wa sisi wa muungano huu, tukimtaja hasa marehemu Karume, tukimtaja Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, unaona kabisa kulikuwa kuna vyama viwili, vyama cha ASP cha kule Zanzibar, chama cha TANU kwa hapa Tanzania bara.
Bara.
Unaona vyama hivi vyote viliungana katika kuleta muungano na mapinduzi makubwa katika serikali ya mkoloni.
Sawa sawa.
Ndio maana unaona marais hawa wote walipambana huku na huku, kila mmoja katika chama hichi kuhakikisha unamuondoa mkoloni. Unaona pale marehemu Karume aliondoa ukoloni wa kisultani pale, akawa mtawala pale kupitia chama chake cha ASP. Unaona Mwalimu Nyerere amewaondoa Uingereza hapa kupitia chama chake cha TANU. Lakini vyama hivi vyote wakaona sasa waviunganishe waasisi hawa na kuitwa Chama cha Mapinduzi, kutoka kwenye TANU na kuitwa Chama cha Mapinduzi. Unaona kabisa sasa tunakwenda kupata na kupigania uhuru tunaupata mwaka 1961 kupitia marais hawa. Baada ya kuona lile sasa, wakaona sasa tuunganishe, tuwe na serikali mbili na sio serikali tatu. Serikali tatu hii ni watu wachache, mimi naweza kuwaita ni wahuni wachache ambao wenye uchu na madaraka ambao wanajaribu kutaka kuzifarakanisha serikali hizi kuleta serikali ya tatu. Mfano, serikali ya tatu ikija hapa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake inataka ipate kosti kutoka serikali ipi? Maana yake itatakiwa iwe na jeshi, iwe na rais, iwe na majengo ya utawala, iwe na watumishi, iwe na vitu mbalimbali. Kwa hii ni uchochezi wa kisiasa tu wa watu wachache, wanaharakati wachache ambao wanashinikiza Watanzania, ambao Watanzania hao wenye akili timamu wengine wapo kwa kupewa upotoshaji huu, wanaofikiria, wanaona serikali tatu, wanahisi kwamba Tanzania inaweza ikasonga mbele kwa uchumi, lakini serikali tatu haiwezekani katika taifa la Tanzania. Serikali mbili penyewe unaona serikali mbili, ndio maana unaona leo tuna amani ya kutosha. Unaona leo una uwezo wa kusafiri kwenda Zanzibar bila kubuguziwa, unaweza kufanya biashara kutoka Zanzibar kuja hapa Tanzania bara, tunafanya kwa mwingiliano mkubwa. Ukiwa na serikali tatu, maana yake unalazimisha tuwe na ikulu tatu. Zanzibar tuwe na ikulu, Tanzania bara tuwe na ikulu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nazungumza kwamba ni uchu wa madaraka wa watu wachache ambao wanataka kuleta unyonyaji kwenye serikali kuu ili na wao wapate serikali ili waweze kufanya kupata nafasi za kiuongozi.
Ndiyo. Kwa mtazamo wako wewe, kuna mjadala unaoendelea bungeni ya kwamba mtu kutoka Tanzania bara kwenda visiwani Zanzibar awe na passport. Kwa mtazamo wako wewe, hili swala linaenda kuwa gumu kwa kiasi gani? Kwa sababu tayari muungano ulishaunganisha watu wa Tanzania bara na watu kutoka visiwani. Watu wanafanya biashara zao, wanafanya mambo mbalimbali hapa kati, lakini kuna mjadala bungeni unaendelea wa kutaka kuleta passport.
Mjadala huu ulizungumzwa na mbunge mmoja kutoka Zanzibar, ni Mzanzibari yule. Nafikiri mbunge yule alileta mjadala ule sio kwa maslahi mapana ya taifa. Inawezekana alileta mjadala ule kwa maslahi mapana ya wapiga kura wake katika sehemu alilochaguliwa yeye. Sasa unakuta amechaguliwa, let's say tuseme jimbo lake labda lina kata 10, wasiopungua watu zaidi ya 20, wakiwemo na wawaita wahuni ambao wanashinikiza kwamba kuleta chokochoko za kutaka kuvuruga muungano. Lakini wewe unaona kwamba mbunge yule ameleta hoja yake na hoja yake imeleta taharuki. Haiwezekani Mtanganyika aende Zanzibar apate passport. Je, tukienda Rwanda tukate nini? Leo Mzanzibari atoke hivyo. Maana yake ukitaka kuleta tusafiri na passport, unatulazimisha sasa hata mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kuja kutawala huko angekuja na passport. Wakati unaona sisi tunanufaika na muungano ambao muungano huu unaona umetuletea viongozi wazuri akiwemo rais wa Jamhuri ya Muungano. Tusingekuwa na muungano wetu huu, maana yake tusingempata rais mzuri kama Samia. Tusingempata waziri kama Masauni ambaye ni waziri wa ulinzi. Tusingempata mwenyekiti wa vijana ambaye ni kawaida. Viongozi wazuri wote hawa wameletwa kwa sababu ya muunganiko wa muungano Wa Zanzibar na Tanganyika.
Sawa sawa.
Ndio maana unaona taifa linazidi kwenda kwa sababu tunapata viongozi walio wazuri. Sasa wao wanataka kuleta kufarakanyika kwa muungano. Mimi nafikiri hili, nadhani muungano uko chini ya makamu wa rais Mheshimiwa Philip Mpango na waziri wake Suleiman Jafo.
Yes.
Nadhani wako makini sana na rais. Nadhani kabla ya kumwapisha Jafo alimwelekeza, nendeni mkashughulikie mambo ya miungano.
Sawa sawa.
Nadhani ndio kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Waziri anaifanya. Sasa huyu mbunge alileta inawezekana kaleta kwa maslahi ya watu wachache wasiopungua 10. Sasa nafikiri hoja yake ni dhaifu. Hatuwezi kwenda Zanzibar kwa passport, na wakati sisi wote ni Watanganyika na ni Watanzania.
Sawa sawa. Katika jicho sasa la kimaendeleo kama mdau, Bwana Raphael, pengine wewe ungetuambia upi wito wako hasa kwa hawa watu ambao wanatamani kuwa na serikali tatu badala ya serikali mbili za muungano?
Wito wangu kwa wanaohitaji serikali tatu wangekuwa wapole, kwa sababu yote hiyo ni uroho wa kimadaraka. Mimi nafikiri wakati wa Bwana ni wakati sahihi wa kuvuta subira. Ndio maana leo umeona kwamba taifa hili alikuwahi kutegemea kwamba linaweza likapata rais mwanamke. Kwa hiyo Mungu unapotaka kumlazimisha kwa kutaka kuhatarisha maisha ya watu, huwezi kufanikiwa safari unayotaka kwenda. Hawa wanaotaka serikali tatu nadhani wangekuwa wapole wakaja kupata semina katika kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, au waende Zanzibar kwa Dr. Mwinyi wakapata semina, waambie kwamba nini maana ya muungano wa serikali mbili na madhara ya serikali ya tatu ni nini, ili kusudi ile mawazo yao chembe chembe za kuwaza serikali ya tatu kwamba nikipata serikali ya tatu labda nitakuwa rais, watoe katika hizo fikra.
Sawa sawa.
Sisi Watanzania tuko imara, serikali ya muungano tunaiunga mkono, na ndio maana unaona tunapata viongozi walio bora, na sisi vijana wa Kitanzania tunafurahi, tunaufurahia muungano. Leo tunafanya biashara kwa uhuru, unaweza ukafata bidhaa Zanzibar ukaleta hapa, ni kwa sababu ya muungano. Tungekuwa hatuna muungano leo hata hii amani nadhani ingekuwa haipo. Kwanza kitu pekee cha kujisifia sisi kama Watanzania ni kujisifia kwa ajili tuna muungano. Muungano ni tunu ya taifa. Kwa sisi kama vijana tunasema na Tanzania yote, muungano huu siku ukivurugika, amani haitakuwepo. Ndio maana unaona kila kiongozi anayekuja kutawala na kuwa rais, cha kwanza anaahidi kusimamia muungano kwa akili zake na uwezo wake. Kwa mimi niseme tuko sahihi.
Natamani kufahamu hasa kwamba muungano huu siku ukivunjika amani itatoweka. Pengine ni kwa namna gani amani hiyo huenda ikatoweka?
Amani inaweza ikatoweka kwa sababu siasa ikitokea ikaleta machafuko, amani na biashara zitafanyika. Maisha ya watu wengi yanafanyika kwa sababu ya siasa. Leo unaona mfano, unakuta utawala wa kisultani Zanzibari, usifikiri kwamba umeisha. Wako pembezoni mwa bahari, wanaangalia tu kwamba kutugombanisha kupitia watu wachache kama hao unaosema wanataka serikali tatu, kama hao wanaotaka kwamba Zanzibar ijitegemee. Si viongozi wote waliopewa dhamana ya kutawala, usifikiri wana akili na ya kuwatetea Watanzania wote walio katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini Raphael, muungano huu umechanganywa udongo kutoka Tanganyika na Zanzibar pasi na damu yoyote kumwagika, pasi na vurugu zozote kutokea. Historia inatuonesha hivyo. Waasisi wetu wamechanganya udongo kwa amani kabisa. Iwapo imetokea, imeonekana kwamba kuna haja ya kuvunja huu muungano, ni kwa kiasi gani vurugu hizi zikatokea?
Muungano huu kwa sababu tunausoma kimaandishi, sisi hapa tunasoma kwa wasisi waliotutangulia, lakini kila mtawala anakuja na zama zake, kwamba leo naweza mimi Raphael nikawa mtawala, lakini nikasema muungano hauna faida, mimi si ndio rais na ufuta, si mamlaka ya katiba inaniruhusu, naweza nikaufuta.
Ndio. Ehe. Vurugu inatokeaje hapo baba?
Sawa, vurugu utakapofuta muungano utaona kwamba sasa matokeo yako kwamba utataka serikali sasa ambayo serikali kuu Zanzibar iwe na serikali kuu, peperushe bendera kivyake, Tanganyika pia iwe na serikali yake, na hao wahuni wanaotaka serikali ya tatu ndipo watakapopenya sasa na wao wapeperushe bendera. Maana yake tuna bendera za tatu za taifa katika nchi moja.
Haitawezekana kwa sababu hawa wanaotaka serikali tatu wanataka kwa muktadha kuwe na serikali ya Tanganyika, kuwe na serikali ya Zanzibar, kuwe na serikali ya muungano. Kwa hiyo bendera moja tayari tushaiondoa.
Okay. Sasa serikali ya muungano, watu walio katika serikali ya muungano ni kina nani?
Ndio hawa watumishi ambao wapo katika serikali ya muungano na serikali ya Tanganyika na Zanzibar.
Labda nikuulize. Nyika? Je, watu ambao hawako sasa kwenye serikali ya muungano ni kina nani? Maana yake tunawakosa. Ni watu wanaotaka kumeguka kwa ajili ya madaraka kutoka kwenye muungano ule ule, kutaka kupasi kutengeneza serikali ya tatu.
Ni kitu ambacho serikali kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekidhibiti, isipokuwa wanatafuta shinikizo la watu wachache watakaofanana nao ili waweze kufanya hiyo vurugu.
Sawa sawa.
Lakini kwa sababu serikali iliyopo ni serikali makini, ndio maana unaona inasimama katika yote, wanasimamia muungano kwa 100%. Ndio maana unaona hata rais anatoa maelekezo makubwa kwamba kasimamie muungano, muungano uendelee kusimama na Watanzania wasigawanyike, kama kilio cha kuwaenzi waasisi wetu wa taifa hili Mheshimiwa Karume na hayati Mwalimu Nyerere, kwamba muungano unaendelea. Hata waliko kule wanaona kwamba hawa tuliowaacha muungano unaendelea, sasa tumewachia taifa, kwa sababu wao walifanya kwa wakati wao, lakini inawezekana hawakuyala matunda ya taifa hili kama sisi ambao tulipo sasa. Ndio maana unaona marais wanakuwa tuna miingiliano, leo rais atakuwa huku, Mzanzibari anatawala huku, tunaona mambo yanaendelea.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Mimi nikushukuru sana Raphael Marianus. Naam, bado tunaendelea na mjadala wetu huu kuhusiana na muungano wa visiwani Zanzibar na huku Tanzania bara. Unakumbuka kabisa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964 muungano huu ndio ulikuwa umefanyika ukiasisiwa na waasisi wa taifa hili la Tanzania zamani kama Tanganyika, ambaye alikuwa rais wa kwanza wa Tanganyika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kule visiwani Zanzibar alikuwa ni Sheikh Amani Abeid Karume. Na hivi sasa naungana na John Nzwalile kutokea pale Manyara mkoani. Yeye ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini vile vile ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na diplomasia kutokea Tanzania. Nzwalile John, kama unanipata vizuri, na karibu sana News Update Media. Mwanzoni kabisa, labda ningependa kufahamu hapo Manyara mmeadhimishaje miaka hii 60 ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar?
Kwa majina anaitwa Comrade John Tobias Nzwalile. Mimi ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara. Kwa kweli habari za Manyara ni nzuri sana. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea kupata neema ya mvua na tunaendelea kumwomba Mungu aendelee kutupa mvua, lakini isiwe mvua yenye madhara sana, mvua ambayo itatuletea neema. Na kimsingi katika mkoa wetu wa Manyara watu wamesherekea sherehe hizi za muungano wa miaka 60 ya muungano wa Tanzania kwa namna tofauti tofauti. Na niseme katika mkoa wetu wa Manyara tumesherekea sherehe hizi za muungano kimkoa, tumefanyia katika wilaya ya Simanjiro. Hivi tunavyozungumza mimi niko Simanjiro katika sherehe hizi. Tulianza jana, tumefanya mkesha hapa, tumesikiliza hotuba ya rais kwa pamoja na wananchi. Tumeweza kusikia mambo makubwa sana ambayo taifa letu limefaidika kutokana na muungano huu wa Tanzania. Na mimi niseme hapo hapo, mimi na umri wa miaka sasa takriban 45 46. Kwa hivyo muungano, mimi nimekuta muungano tayari una umri mkubwa kabisa wa miaka 15. Kwa hiyo muungano ni kaka yetu, muungano ni ndugu yetu. Mimi sijui Utanganyika, sijui Uzanzibari, mimi najua Utanzania. Na 80% ya watu tuliopo sasa hivi, 80 mpaka 85, sisi tuna experience kubwa ya Utanzania, sio Utanganyika wala Uzanzibari.
Sawa Nzwalile, pengine ningependa kufahamu tunapozungumzia muungano huu una dhana kabisa, pengine ungeanza kutugaia dhana ama maana ya muungano huu, pengine una maana gani hasa kwa Watanzania wa huku bara na kule visiwani Zanzibar?
Kwa kweli kwanza inasikitisha sana na kusema kuna baadhi ya watu wanasema muungano hauna maana. Na ninajua watu wanaosema muungano hauna maana wamejikita katika yale masuala ya muungano. Lakini naomba nikuambie sasa hivi, ndugu mwandishi wa habari, serikali yetu hii kwa kuona umuhimu wa muungano, kumetengenezwa tume inayoshughulika na masuala ya muungano ambayo iko chini ya ofisi ya makamu wa rais. Na unaambiwa kutokea mambo yaliyokuwa yakilalamikiwa ya mambo ya muungano mpaka sasa imekuwa yakishughulikiwa zaidi ya masuala 18 ya muungano. Sasa tunataka nini? Tunaboresha tu, lakini kimsingi muungano wetu huu ni muungano ambao hautakiwi kubezwa hata kidogo.
Kumekuwa na vuguvugu miaka ya hivi karibuni, Bwana Nzwalile, Wewe ni mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia na siasa kutoka hapa Tanzania. Vuguvugu hili lilikuwepo kipindi cha nyuma na pengine mpaka hivi sasa bado maneno yanasadikiwa kusemwa kuwa muungano hauna maana yoyote ile kwa baadhi ya Watanzania, hauwaletei faida, hauwaletei maslahi yoyote, na wengine wameenda mbali zaidi kutaka serikali tatu, kuwepo na serikali ya muungano, serikali ya Tanganyika na serikali ya visiwani Zanzibar. Kwako hili limekaaje, Nzwalile?
Kwanza mimi niseme kitendo tu cha rais kusema kwamba hoja zile za muungano zimeshughulikiwa, kwanza inaonyesha tuko kwenye serikali moja ambayo ni serikali sikivu, serikali yenye ustahimilivu. Na ndio mama hapa tunasema rais wetu huyu, ukiangalia kwenye zile 4R zake, masuala ya resilience, masuala ya reconciliation, maanake watu wakiibuka na hoja serikali inafanyia kazi. Lakini nikwambie ndugu yangu, hakuna cha hoja wala nini. Muungano huu ni mzuri by itself. Niambie, unaangalia muungano ambao leo mimi nimekuwa chuo kikuu miaka fulani kama 20 imepita pale. Nakutana dada moja ana asili ya Kiarabu lakini ananiita kaka kaka. Baadaye kuja kugundua babu yake Msukuma kama mimi. Kwa hivyo muungano wetu huu ni muungano ambao una historia yake, lakini kuna muunganiko mkubwa kabla hata hatujaunganisha hizi nchi mbili. Kwa hivyo huu muungano ni muungano wa kuheshimu sana, na muungano huu ni dira ya maendeleo ya nchi yetu.
Asante Nzwalile. Jana nilimsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake ile akiwahutubia Watanzania kuhusiana na kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya muungano kati ya Zanzibar na huku Tanzania bara. Hoja 15 mpaka 18 zilijadiliwa na tayari hoja hizo zinaenda katika kuzitekeleza ule kuimarisha muungano wa Tanzania. Pengine kwako wewe kama mchambuzi unaziona hoja hizo zote zikienda kuimarisha muungano zaidi?
Mimi niwaambie wataendelea kusononeka tu kwa sababu asilimia zaidi ya 90 wote tunataka muungano huu, na sio tunautaka huu muungano ndio sisi, kwa sababu nimekwambia muungano una miaka 60. Maanake watu waliozaliwa miaka 60 iliyopita mpaka leo, hawa watu wana experience ya kuwa Tanzania, sio kuwa katika vipande vipande. Kwa hivyo muungano huu sio wa kubeza wala sio wa kuhoji. Na kama kunatokea issue, nimekwambia ipo tume imetengenezwa, tume ya masuala ya muungano iko chini ya ofisi ya makamu wa rais. Kama kuna hayo mambo ambayo yanasemwa, basi watu wanayashughulikia. Serikali hii iko kazini. Na nikwambie serikali hii inashughulika na mambo mengi. Ukiangalia miundombinu, ukiangalia mashule, ukiangalia elimu, ukiangalia afya, lakini bado imeweka tume kwa ajili ya kushughulika na kero za muungano.
Sawa Nzwalile, kwa kumalizia, najua leo ni shamra shamra hasa katika viwanja hivi ambavyo ulipo hapo Manyara. Kwa kumalizia kabisa, unawaambia nini hasa wale ambao wanahitaji serikali tatu, wale ambao hawaungi mkono unapozungumzia swala la muungano wa Zanzibar na Tanganyika, nini hasa rai yako kwao?
Cha kwanza, tupendane. Tupendane kwa sababu zipo faida nyingi sana za muungano wetu huu. Huu muungano umekuwa chachu ya maendeleo. Leo ukitaka kwenda kuwekeza Zanzibar unaenda, Wazanzibari wanawekeza huko. Lakini nikwambie leo kuna watu wanaingiza mizigo yao kupitia Zanzibar. Wengine wanaenda kufanya shopping Zanzibar. Lakini zaidi ya hapo watu tumeoleana. Kuna Wasukuma wameoa Zanzibar, Wazanzibari wameoa bara. Kwa hivyo tumeshaunganikana kidamu, kimwili, lakini tumeunganikana. Na nikwambie muungano huu wakati wa Bwana Karume na Nyerere wanaunganishwa, waliunganisha nini? Waliunganisha udongo wa huku na huku. Huu muungano umeshakuwa ni muungano, nchi hii ule udongo hauwezi kutenganishwa tena. Na niwaambie Watanzania kingine, tuwe wastahimilivu, tutembee na zile 4R za mama. Tuwe wastahimilivu, tuweze ku reconcile kama kuna changamoto tuweze kustatua, lakini tuweze kujenga upya. Tuweze kujenga upya, tufanye reforms katika nchi yetu. Na niwaambie Watanzania tunayo bahati kubwa sana ya kuwa na viongozi mahiri chini ya Chama cha Mapinduzi ambao wamejielekeza katika kufanya mambo ya msingi kwa nchi yetu nzima ya Tanzania, sio Zanzibar wala sio bara. Na sisi tunajitambua kama Watanzania. Utanzania wetu ndio nguvu yetu. Na leo tunaheshimika katika dunia hii kwa sababu ya Utanzania wetu. Tunaheshimika kwa sababu ya umoja wetu. Tunaheshimika kwa ajili ya utulivu wetu. Tunaheshimika sasa tena zaidi kwa ajili ya maendeleo ambayo yanafanywa na viongozi wetu mahiri katika nchi yetu ya Tanzania.
Asante sana Nzwalile, nikushukuru sana, asante sana kwa muda wako Nzwalile.
Na mtazamaji wa News Update Media, niliungana na Nzalile John, yeye ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kutokea pale Manyara, lakini vile vile ni mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia hapa Tanzania. Lakini kwa hapa jijini Mwanza, asasi mbalimbali, watu mbalimbali na pengine makampuni yameadhimisha miaka 60 kwa namna tofauti tofauti ile, ikiwemo jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana yenyewe imeadhimisha miaka 60 kwa kufika shule ya msingi Nyahingi na kukamilisha zoezi la upandaji miti, na wao pia wamefanya hivyo kwa kuenzi ile miaka 60 ya Muungano, na hapa napata wasaa kujiunga nao.
Naomi Msangi ni katibu wa Umoja wa Wazazi Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana. Leo Jumuiya ya Wazazi wilaya Nyamagana tuko hapa kata ya Mkolani katika mtaa huu wa Nyahingi. Tumekuja kupanda miti kwa ajili ya maadhimisho ya wiki ya wazazi kiwilaya ambayo tumepanga kufanyia hapa. Na kwa nini tumepanga kuja hapa? Ni kuja kuwahamasisha wananchi wa eneo hili juu ya umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Kama mnavyoona, mnaona kuna maporomoko ya udongo, kuna mashimo. Kwa hiyo tumekuja kuungana nao wenzetu wananchi na wana CCM wenzetu kwa ajili ya kuja kuhifadhi swala zima la mazingira katika shule hii ya msingi ambayo ni nguvu ya wananchi na kuleta manufaa kwa watoto wetu kwa siku za baadaye.
Tuna kipengele cha elimu, malezi, afya pamoja na mazingira ambayo inasimamiwa na katibu elimu, malezi na mazingira. Kwa hiyo katika swala la mazingira ndio maana tukaamua leo kupanda miti. Kwa hiyo kupanda miti ni sehemu ya mazingira, maana miti inatusaidia kwa mambo mengi. Na kama hivi hapa shuleni tumepanda miti shuleni kwa ajili ya watoto wetu waweze kupata vivuli. Pia miti inasaidia kwa majanga mengi kama upepo. Unaona? Kwa maana hiyo katika miti tumepanda miti mingine ya matunda ambayo itawasaidia watoto wetu watakuwa wanaweza kula matunda, lakini kubwa zaidi ni kwa ajili ya mazingira.
Asasi na taasisi mbalimbali pia zimeadhimisha miaka 60 ya Muungano kati ya Zanzibar na huku Tanzania bara, wao kwa kupanda miti katika kijiji cha Bugando, ikiwa lengo zaidi ni kuweka mandhari sawa ili kuendana na uchumi ambao unatazamiwa na kupigiwa chapuo hivi sasa. Na mtazamaji, kimkoa sasa, miaka 60 ya Muungano iliadhimishwa katika viwanja vya Furahisha hapa jijini Mwanza, ambapo mgeni rasmi aliyekuwa pale ni Baranja Elikana, yeye ni katibu tawala akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza, na yeye pia alipata wasaa wa kuzungumza na wananchi wa hapa Mwanza.
Muungano huu umeletea nchi hadhi na heshima kubwa ndani na nje ya Afrika. Muungano umekuwa ni mfano wa kuigwa kwa umoja, amani, utulivu, jambo linaloipa heshima kubwa Tanzania. Tanzania imekuwa ni kisiwa cha amani. Tanzania imekuwa ni kimbilio la wananchi kutoka nchi za jirani ambao wamekumbwa na changamoto mbalimbali. Na hivyo nchi pekee yenye amani imekuwa ni Tanzania katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo Tanzania imekuwa na heshima kubwa kimataifa kutokana kuwa na viongozi mahiri ambao wanatoka pande zote za muungano. Na hii ni matunda ya muungano.
Na mtazamaji wa News Update Media, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi studioni hapa. Nilikuwa na Raphael Marianus, yeye akiwa ni mdau wa masuala ya maendeleo hapa jijini Mwanza, lakini punde tu ulitoka kumsikiliza katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa ule wa Manyara, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na diplomasia. Lakini uliangalia ni kwa namna gani mkoa wa Mwanza umeweza kuadhimisha miaka 60 ya muungano wa Tanzania. Sambamba na yeye alikuwa Baranja Elikana, katibu tawala wa mkoa wa Mwanza, akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza akiwa katika viwanja vya Furahisha, ambapo kimkoa miaka hii 60 ya muungano iliadhimishwa pale. Bwana Raphael, kimkoa miaka 60 ya muungano imeadhimishwa pale Furahisha.
Lakini tumeona wadau mbalimbali wa masuala ya kimaendeleo katika kijiji kile cha Bugando wamepanda miti, lakini wengine walikuwa wakifanya usafi. Pengine hii tafsiri yake ni kwamba watu wameamka hivi sasa katika shughuli kama hizi na kuweza kufanya shughuli za kijamii.
Mimi kwa upande wangu nafikiri sasa Watanzania kila mmoja kwa nafasi yake ameamka, na kila mmoja kwa nafasi yake amejua nini maana ya muungano, na ndio maana unamwona kila mmoja ameuzungumzia muungano kwa nafasi yake katika jiji letu hili la Mwanza, na kila mtu ameazimisha kwa tofauti tofauti. Leo umeona katibu tawala ameazimisha pale. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kila Mtanzania sasa, na hususan sisi tulio katika jiji la Mwanza, kila mmoja sasa naona ameinuka kuulinda muungano, na kila mmoja kusimamia na kutambua kwamba muungano huu wa jamhuri yetu hii ya muungano wa Tanzania, kila mmoja ameona ni tunu ya taifa. Kila mmoja ndio maana ameazimisha kwa namna moja au nyingine kwamba ameelewa nini maana ya muungano, kwa sababu kupitia waasisi wetu ambao waliwaasisi muungano huu. Naona kila mmoja Mtanzania kwa nafasi yake kwa maeneo mbalimbali, hususan jiji la Mwanza, unaona wameazimisha kila mtu kwa nafasi yake, ameuzungumzia muungano kwa namna anavyouelewa. Kwa hiyo mimi niwashukuru wote ambao wameazimisha siku ya leo, lakini ambao wameuzungumzia muungano kwa mapana zaidi, ambao wamepata fursa ya kuhojiwa na waandishi wa habari kama nyinyi, lakini pia ambao wamefika katika studio za News Update ambazo wamekuja kufanya vipindi.
Ndio. Ndio.
Mimi niwashukuru kila mmoja kwa nafasi yake.
Mimi nikushukuru pia kutokana na muda wetu pia kuwa limit. Nikushukuru kwa muda wako, nikushukuru kwa yale yote ambayo umetuambia. Na mtazamaji wa News Update Media, leo ni tumeangalia dhana nzima ya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muungano ambao uliasisiwa tarehe kama ya leo 26 mwezi wa 4 mwaka 1964, ndiposa kutimia miaka 60 ya muungano. Studioni hapa nilikuwa na Rafael Marianus, yeye ni mdau wa masuala ya maendeleo akitokea hapa jijini Mwanza. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuandaa kipindi hiki, nyuma ya kamera kulikuwa na Jamal Jafar, lakini kamera nyingine ilikuwa na Enoch Dado. Mtayarishaji na msimamizi wa matangazo haya ni Yusuf Shabani. Jina langu ni Rashid Mlawa. Mpaka wakati mwingine, asante, kwa heri kwa sasa.